Ramadhan Kareem and Saum Maqbul. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Fatuma. Be sure to hit on the subscribe button and join this family. If you're a returning subscriber, thank you so much for always coming back and thank you so much for always supporting. So, and one more thing, please hit on the post notification bell so that you're notified whenever I post a new video. So guys, I just did this video to wish you Ramadhan Kareem and Saum Maqbul. I hope you guys are excited for Ramadan as much as I do, because I really love this month because it brings me closer to Allah. Like, I feel like my iman is always stronger during Ramadan than the rest of the months. I wish I could keep it the same, but I just don't know. I'm working on it. As you guys know, Ramadan is always the coolest month. No chaos, just peace, dealing with our fast, and there is no negativity. It's always the positive things, minding your own business, doing you, working hard on your strengthening your iman. So today I wanted to talk about a few things about the month of Ramadan. Let's say reminders. I know it takes almost 11 months for us to come to Ramadan, so I know most of us forget about things that they're supposed to do, not to do stuff. I just want to talk about that just to remind my fellow Muslims. I know nobody is perfect, but if you get a chance to sit down and remind people about a few things during the month of Ramadan, it's not a bad thing, it's good. So one, I have like five things that I'm about to discuss. Okay, I want to go deep, deep, deep because mimi mwenyewe pia si eti najua jua, yani naamua tu let me do this, for me and for you guys. For my Christian family, you can also watch, it's not bad. You can also learn one or two things about Muslims, and it's not a big deal. So the first thing is the fasting itself. Like we all know, during Ramadan we're supposed to be fasting, and I know most of us, sitaki kusema people, most of you, nini, nini, most of us. So I know most of us find it difficult to fast, but trust me, it's not always that difficult. I know we're used to eating. Imagine eating in all 11 months non-stop, and then Ramadan is here, we are supposed. So I know fasting, it can be a little bit difficult because people are used to eating, but yani we should try our best at least to observe the fast, because as we all know, it's one of the pillars of Islam, so we have no choice. We really have to observe it, for the sake of Allah. So make sure you observe your fast. Tuache excuses ndogo ndogo, oh sijui na ulcers, oh sijui na pumu. Sawa, kama una ulcers, maybe kama ni chronic, waona ukifunga zitakudhuru ama zita affect health yako pakubwa, but if you feel like they won't be affecting your health ile sana, you can still fast, right? So we should really make an effort of observing the 30 days of fasting. To us ladies, huwa tutakuwa exempted, especially when we are in our menses. Pia mwanamke mwenye mimba ambaye kufunga kutaharibu health yake na yani italeta complications kwenye mimba yake ama ya mtoto wake, pia anaruhusiwa break asifunge. Pia kwa wanawake ambao wananyonyesha pia wanapewa, yani wanakuwa exempted from fasting, lakini sisi wengine sote we should fast. Kwanza kuna wanaume wengine, mtu mwanaume yafaa afunge siku zote, hafai hata kuacha moja, sababu ye haruhusiwi hata sijui labda kama ni mgonjwa ile sana. But some men, hey, ambao anapumu mara na nini, yeah, Okay, my point is we should stop hizi excuses ndogo ndogo. We are supposed to fast. Just let's observe the fasting. At the end of the day, it's just 30 days. After hapo mtakula mtakavyo. So always, if you have a sister, brother ambaye hapendi kufunga, just remind her, mwambie hii Ramadhani hii, wache uvivu wako ufunge. So the second reminder I want to talk about is sala. We all know that saumu zako haziswi kama wewe yani wafunga na huswali. So I just want to remind us that we should observe our prayers and we observe them on time. Alfajiri, amka alfajiri swali. Dhuhuri ukisikia adhana katawadha uswali. Asri hivyo hivyo katawadha uswali. Maghrib, najua hiyo ndo watu wengi wa wavivu wa kuswali maghrib, sababu mtu yuona nitaswali nikishamaliza kufuturu. Yani it is like it is advisable to break the fast first, kunywa chai, sababu huwezi kwenda kwenye swala na huja breakfast. At least break your fast, pray, then eat. Unajua yani Ramadhani, yani ile time ya kufuturu mtu ataka ule kutoka hapo tumbo limjaa, pia ushindwe kurukuu. Kwa hiyo swali kwanza, ukishamaliza aya futuru. So make sure you observe your prayers on time. Yeah, at least yasaidia angalau funga yako yafika kwa ambapo kama funga yenyewe ya hang hapo katikati. Okay, I'm not perfect. Mimi mwenyewe nilitoroka madrasa and I'm not proud of it, lakini at least yani nimekuwa over the years, nimezaliwa kwenye Uislamu, nimekuwa kwenye Uislamu, so I know something. So waambiwa funga yako huwa iko hanging. Sasa wewe at least kama ile wafanya swala zako kwa wakati, nini, dhikri, haya waamka kiamuleili usiku and stuff, all those good stuff, at least huwa kama wapush funga yako. So swala, swala, swala. Okay, the third thing I'm talking about today is iftar. Iftar, najua nikitaja iftar you all know mapochopocho, mapochopocho. So iftar. Okay, one thing on iftar, haufai kufanya israf, like kupika vyakula vingi ambavyo wajua hamtaweza kula kwenye, hamtaweza kuvimaliza. Kwa hiyo yani you are supposed to cook something that you can eat na iishe, isibaki kwenye majungu asubuhi vyakula vinjaa hivi mwavimwaga majani. So you should work on israf, at least cook something that mtakula iishe, msibakishe alafu muende mkamwage. Another thing, make sure your neighbor eats something. Isikuwe wewe umpika vyakula hapo bajia, sambusa, mapochopocho, kila kitu kila kitu mwala, afu jirani yako hapo hapo mtaani kwenu hana chakula, yani hajui hata yuala nini, labda yuanywa maji tu yeye yuenda kulala. That's not fair. That's not fair at all. That's not fair at all. So in our community we have a habit of, I can't say community at large. Nikisema community maanisha Wadigo, lakini yani nasema hapa mtaani kwetu, in our village and in our neighborhood, tuna tabia ya kuwa during every Ramadhan utakachopika wapeleka jirani, hivyo utakachopika wapeleka jirani. Yani si ile ati muonyeshana vyakula, muonyeshana upishi, huwezi jua labda leo jirani yako ankosa, wewe umpata. So huwa ni vizuri ile sharing, nini, peleka kwa jirani yako, si lazima tu ubebe sufuria nzima upeleke nini. Oh, waweza kuwa mpika uji, watia kwenye jagi kiasi wapeleka, viazi wachukua kidogo watia wapeleka hivyo. So if in your neighborhood hamufanyi hivyo, I would really advise you to do that, because at least it's always helping. Okay, I'm done. I'm done with iftar. Next is sadaka. So when you talk about sadaka, it's charity, giving for the sake of Allah. That's what I'm talking about. So as you can see, huwa kuna donations nyingi, yani during Ramadan, most of them to the orphanage ama sijui hizo au ma refugees, watu ambao yani the less fortunate, hawana kitu labda cha kunini, cha kufuturu ama chakula chochote nini, ni maji nini. So If you see any like hizo donations going on, you can usually participate. Hata shilingi ukitoa, shilingi 20 ukitoa, shilingi 100 ukitoa, that's yani sadaka yani ya kiwango cha juu, because you are actually helping someone out. So I was saying msipite hizo donations, at least donate something. If you can't donate money, at least weza peana hata nini ya tende, yaitwa nini, hata sijui itwa nasahau. Yani vile vipack vile vya tende upeleke, si lazima upeleke debe zima. Weza chukua, weza nunua mchele kilo 2 ukapeleka, sukari kilo 1, yani hivyo tu vitu vidogo vidogo. Ukisikia sadaka, see it has to be like a big amount of money ama something big, hata kitu kidogo kidogo. Saa ingine msikitini pia, sasa kama hapa mtaani kwetu kuna msikiti wetu wa Ramadhan, saa nyingine huwa kuna changiwa futari, yani zagawanywa kwa watu ambao hawajiwezi, wengine kuna wengine pia wanafuturisha. So it's good to engage in such, sababu you're actually helping someone. Yeah, for sure. So sadaka, let's give some sadaka. It's for our own good, by the way. Another thing that I want to talk about is the do's and don'ts during the month of Ramadan. So I'm going to start with the do's. The do's, right? One of the things that you're supposed to do is wish your friend, relative, neighbor, or whoever is close to you Ramadhan Kareem. Like, you're actually wishing them Ramadhan Kareem so that they can feel like loved and shit. That explanation was so boring. Yeah, so imagine kuna vithawabu ukimwambia tu mtu Ramadhan Kareem. And by the way, it has to be genuine. Usije Ramadhan Kareem ile, yani nakwambia tu, nakwambia tu. You have to mean it. Ramadhan Kareem. You're actually wishing someone awe na Ramadhan nzuri, si ndio? Yeah, I guess so. Not I guess so, I know so. It's not about guessing here. So another thing is you can accept invitation, something you can do during Ramadan. Si eti mtu ankualika uje ufuturu kwao alafu mi sitaweza, mi sitaweza. Kama kuna possibility, yani waweza enda ukafuturu nao, just go, accept that invitation and go. Ni after maghrib tu, wala ukimaliza ile nini story story kidogo warudi zako nyumbani. Usikatae invitation. So another thing that you should do is always talk about nice things. Yani avoid any kind of negativity during this month. Another do is offering dates. Dates ni tende. Yeah, weza amua tu mwenyewe na vishilingi mbili vyangu ninunue tende upeleke jirani ama upeleke msikitini, ama ile time ya kuswali ile maghrib wabeba waenda ukawape watu ile ku breakfast, ile ku breakfast. Pia vizuri. Another thing is daku. Daku huwa ambao daku ni sunna. Kwa hiyo uhakikishe utamka daku, hata kama utakunywa maji ya kunywa ama hata kama utakunywa tende moja, make sure you wake up for suhur. Another thing is donation. I talked about in sadaka, lakini pia it's a good thing u donate, at least donate anything, anything good, anything helpful. Yeah, that will be a nice thing. The next thing I'm going to talk about is don'ts. I think do's, yani vitu vingi ambavyo tunajua tunafaa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Plus nimeongelea kuhusu kwenye hizo points nyingine ambazo nimeongea kuswali, kutoa sadaka, kucheka cheka pia wafaa ufanye hivyo. Si eti umfunga basi ununa, ukiitwa Fatuma, kakune nazi. Kakune nazi. Usinywe, yani wafaa uwe cheerful, at least smile. Basi hata kama ufunga, ukasirika, ukasirikia kila mtu. Aya, I'm going to talk about the don'ts now. So the don'ts, kuna you should not drink. In Islam, fasting, Huwa hufai kupitisha kitu chochote kwenye kinywa chako ambacho kitaenda tumboni ama utakimeza ama utakula. Hufai kunywa maji, hufai kula chakula chochote, hufai, yani vitu kama vyovyote ambavyo vitaenda mdomoni, hairuhusiwi. You should not smoke during Ramadan. Chew gum, hivyo kutafuna, msahau mara ushazoea kutafuna PK, huyo ushatia PK mdomoni. No, it's not supposed, you're not supposed to do that. Another thing is listening to music. Kama where you have a habit of listening to music, you should stop. Yeah, for the sake of Allah, you should stop. Tuache mambo ya kusikiza mziki kwanza asubuhi mpaka jioni na ufunga, hairuhusiwi. You should not wear revealing clothes ama tight. Revealing namaanisha transparent. Watembea huku umevaa kitu transparent, see through, kila mtu yuona kila kitu na ufunga. Hiyo itaweza kuharibia saumu yako. And tight clothes za kubanabana, no. Hufai kuvaa. Wear something free, something modest, something respectful. Yeah. Another thing, don't get into fights. Ngumi ngumi, ah. You're not supposed to get into fights with anyone. Sasa umfunga, you're supposed to encourage peace. Alafu kwenda kupigana na watu, so that's not allowed. Another thing, abuse. You shouldn't use abusive words or abuse anyone. Hiyo si vizuri, haitakikani. Another thing, backbiting. Woo! Backbiting, kusengenya, kusengenya. Kwanza nadhani hicho ilikuwa kitu cha kwanza nafaa niongelee, because most of my subscribers or most of my viewers huwa ni wasichana. Na najua hiyo ndio weakness yetu, like tumeumbwa hivyo, sijui tumeumbwa hivyo ama shida nini? Kusengenya, yani mtu umalizi siku kabla hujasengenya. So we are not supposed to backbite. It's not a good thing. Kaba mdomo wako. If you feel like, oh, na huu ubuyu siwezi, kachukue Quran usome ama uende zako ukalale, kuliko ukae usengenye, utaje mtu vibaya, haifai. Hivyo uweza haribu somo yako. Another thing kwenye do's, nilikuwa nasahau. By the way, I know I've left out so many things. If you feel like you have anything that you can share with us, just comment down below, put it on the comment section, because it is actually helping some of us. Unajua tena hakuna mtu yajua kila kitu, pia sisi wengine itakuwa hatujui vitu vingi. So if you feel like kuna kitu nimeacha ama you have any reminder, please feel free to comment on the to write it or put it down on the comment section. It is actually going to help. It will be of benefit to most of us. So as I was saying, reading Quran. Wambua, during the month of Ramadan, you have to make sure that you read the whole Mus'haf, like all the 30 chapters in the Quran. So we should really try. Badala ukae usengenye mtu, we chukua tu Quran yako usome somo, ujisongeze usongeze, angalau umalize huo msahafu. So that was it for this video. I hope this video was really helpful to you guys, because mi sijawahi tika kapeana darasa kama hivi, but I feel like I should do this, just to remind my Muslim family, my Muslim brothers and sisters, and to remind myself too. And it felt really cool. I really enjoyed all this session, just sitting down and talking about Ramadan and my deen. It felt really nice. I think I should do more of these videos, especially because this is during the month of Ramadan. So I hope this video was helpful, because it is also helpful to me. At least I reminded myself something that maybe I haven't touched on in a long time. So guys, I thought about doing a vlog Ramadan, but I don't think if I can pull that out. I know me, I really know me. So I think I'll be doing a vlog Ramadan, a weekly vlog Ramadan, right? Like I go the whole week, just one video, just one video. So I'll try as hard as possible to do that for you guys. At least you see how Ramadan is like in a Muslim homestead, how we cook, how we eat, how we, you know, yeah.
I will do the weekly vlog Ramadan, like for 4 weeks. Si Ramadan ni one month, kwa hiyo for 4 weeks. Siwezi enda ati 30 days kila siku video. No, no. I know how lazy sometimes I could be, so I can't pull that out, but I will try the weekly vlogmadans. Thank you so much for watching this video. If you liked it, give it a like. Kindly, kindly just hit on the like button. Subscribe to the channel if you haven't. Yeah, comment anything that is going to be helpful to us, anything. And until my next video, bye. Ramadhan Kareem and Saum Maqbul, and I love you so much. Bye.